Mnakumbuka nikiwaambia Kenya, prepare yourself for rest. Okay? Baada ya yote hakutakuwa kubaya, kutakuwa kuzuri. But kelele kelele hizi hazitakuwako. Kuna kipindi niliumia moyoni mwangu. Nilisema Kenya nitakuonyesha kisogo na nitakufungia macho. Lakini nitakuambia tu kweli. Wakati ninaowajua na wanaonijua na wanajua maisha yangu na huduma yangu walinishtaki mimi ni muuaji, na wananijua na nafanya huduma wazi, na mapolisi wanalala hapa, wanakesha hapa, na Land Rover ya polisi ilikuwa inalalanga hapa. Na yule aliyekuwa analeta Land Rover anaenda anaandika, hatujui New Life, hatujawahi enda, hatujui Pastor Ezekiel. Yule ambaye amekula kwa nyumba yangu na OCPD wake aliporetire, nikaajiri OCPD wake kuwa head of security. Wakati kama ningekuwa nafanya mabaya, si huyo OCPD angepeana information kwa serikali? Lakini wajua nchi unaumia, tuongee, sababu watu hawakujua haya, si ndio? Ikiwa OCS wangu alisema sijui na ameandika simjui Ezekiel na hatukuwa tunaendanga huko. Nani alinikaribisha hapa? Tuliketi wapi? Tulipanga security na nani? Hawa maelfu ya watu utaweka hapa bila mapolisi? Si mlikuwa mnakujanga mnaona mapolisi hapa? Kuna kitu kingefanyika hapa polisi hajui. Na kama polisi hajui, nyinyi nyote mnaishi hapa karibu. Wewe utakuja na huyu alafu akufe hapa, niende nimzike mahali na wewe unyamaze. Si mamako atakuuliza yule ulienda naye ameenda wapi? Na wahusika wa usalama wanasimama na wanasema huyo ni mbaya, funga. Niliuliza head of intelligence kabla hajanifunga wa Coast, nikamuuliza kabla hajaniambia unaingia ndani, na anasema fungeni hiyo kanisa. Nikamuuliza unafunga kanisa imefanya nini? Kosa liko wapi? Akaniambia na nitaifunga sasa hivi. Nikamuuliza hivi ndivyo mnafanyanga upelelezi? Kumbe nilimkwaza. Akaniambia sasa naifunga. We funga hiyo kanisa, toa watu. Aliyewatoa watu anaenda anasema tumepata watu 100, amewafungia mahali. Hey! Wakili alipokuja nikamuuliza hii Kenya inakuanga hivi? Akaniambia pastor, mengine ni mabaya kuliko haya. Akaniuliza pastor, umeua watu? Nikamwambia sikia, toka hapa na gari ya kanisa, nenda na watu wa media, mtafute kaburi, mkipata tangazeni. Lakini bado wakati huo wewe ni naambia watu, rais akateua kamati ya kuchunguza, nikaandikia kamati through my lawyers, njooni. Kamati ya wachungaji inaongozwa na wachungaji. Hao mabishops wakasema, wakaandika barua, hatuji, na wanakuchunguza. Hakuna polisi aliyekuja hapa kuchunguza kaburi hata moja hivi. Walipokuja walikuwa wanasema tunafunga kanisa, tunafunga shule, tunafunga hivi. Unajiuliza, si mimi nilikuwa Kasarani na nyinyi? Si nilikuwa Kisumu na nyinyi? Na nyinyi mnaosema si mumewahi kuja kwangu?
Achana na polisi. Nyinyi si mmewahi kuja kwangu? Nikampigia mwingine nikamwambia, si uambie wenzako ukweli? Akaniambia pana pastor, jitetee mwenyewe. Nilimuongelesha mpaka akaniambia, pastor, unajua unanitetesha. Nikamwambia I'm sorry, I'm sorry. Ilifanya mke wangu hajawahi amini mtu anaitwa polisi. Hata nikimwambia mke wangu naenda kumuombea mheshimiwa mwingine wa serikali, ananiambia pastor, naenda sawa, nenda tu. Lakini huwa namwambia mama, tujifunze kuwa na msamaha. Haya, unaambia watu ABCD inakuja, wakati huo uchaguzi hakuna. Na unaambia watu huyo mnayemkataa Rais Kenyatta mtakuja kuwa na shida. Si niliambia watu wakati huo tulikuwa na uchaguzi, tulienda uchaguzi, hilo imefanyika kosa langu. Haya, Mungu akaniambia baada ya uchaguzi kutakuja kuwa mlipuko. Nikaambia watu mlipuko inakuja. Juzi nimewaambia nyingine na nikaiweka kwa mafumbo, na hiyo nyingine ni mbaya kuliko yote, kuliko hata hii maandamano hii. Na haya maneno yangu hakuna uongo na hakuna moja itakosa kutimia. Na si kwamba hiyo nimeambiwa. Mimi niliwasamehe watu wote, wasamehe watu wote, sababu mtu akikutesa na una makosa, si vyema wewe pia umtese. Inamaanisha wewe pia huelewi vile haelewi. So unasamehe, unaendelea na maisha. Lakini sasa Mungu ni Mungu, bado atakuja kukutuma tu. Sasa shida ni kwamba ametuma mtu mwingine aje aniambie nani ataamini niko na ujumbe wa nchi hii kwa miezi hii inayokuja, na ninajua kila kitu. Kama ningekuwa nasema uongo, yale niliyosema hayangekuwako. Lakini unaona hata hii inayokuja, it can be avoided. Ni nini inatakikana? Humility. Nyenyekea tu. Tafuta suluhisho. Nani anyenyekee? Waliopewa nafasi ya uongozi, anaweza kuwa gavana, anaweza kuwa mbunge. Shuka tu, alafu Mungu atawasaidia. Hii nchi ni yetu sote. But when it happens, no blood will be shed. When it happens, no blood will be shed. Tuokoe hili jambo kabla halijatokea. Si lazima uambiwe kuna moto nje ukasema hiyo ni kelele, na kuna moto ilichoma jikoni. Tuokoe hii nyumba kabla haijaungua. Namalizia kwa kusema all these things are spiritual. They are not political. Haya mambo.
Yote ni ya kiroho, hakuna hata moja ambayo ni ya kisiasa. Nikamwambia tuanze lini? Kesho pastor, mambo si mazuri. Nikamwambia okay. Usiku Mungu akanikumbusha, uliahidi hakuna chako. Kwa hivyo saa hii ikiwa mambo ni mabaya, unataka ziwe zako. Kwa hivyo hazikuwa zangu, zilikuwa zako. Ni ukora ulikuwa unafanya. Asubuhi nikamwambia, wakili, hiyo haiwezekani. Ni za Mungu. Kama zinaenda ni za Mungu ndio zimechukuliwa, si zangu. Mimi sijakuwa na property tangu niingie hapa. Za Mungu ndio zimechukuliwa, si zangu. Mungu akaanza kuniambia, sikufichi, hii nitaiweka wazi. Siku moja Mungu akaniambia, Ezekiel, don't worry. You think politicians, when they come to your church, they will make your church a better church? Let me show you. Nikaona politicians wamekuja. Nimepelekwa katika vision. Watu wametoa sadaka. Wale mawaziri waliokuja wakaketi hapo kwa hiyo vision, wakatoa shilingi 500, 500, lakini mshirika mwingine akatoa 10,000, mwingine akatoa 20,000. Mungu akaniambia, don't think they are rich. They are as poor as other people and as rich as other people. Preach the gospel, never depend on politicians. They will never make you better. Nitakukumbusha ile topic nilianza nayo. Nani huyu hunishauri? Roho Mtakatifu. Ananiongelesha usiku, ile kitu inanisumbua, anakuja ananiongelesha. Leo tukimaliza maombi hapa, nilikuwa nimepanga niamke saa 11. Nimeamka saa 11:30, ananiambia unachelewa. Hivi tu unachelewa, amka, unaamka. Tena mpaka msichana wangu amepiga makofi. Wewe hakuamshi. Ukilala umelala, ukiamka umeamka. Ndio unauliza watoto, unaenda kununua mkate wapi? Nani amefungua duka? Hiyo maisha ni ngumu. Ni mabaya sana. Maisha hayo ni mabaya kiwango kwamba saa yako ya kukula ikipita. Jana nikamwambia Pastor Sarah, si leo tunakula eh. Ikipita, ikifika saa 1:30 ikielekea saa 2, ujue sitakula. I must sleep to wake up saa 4. So saa 2 sitakula. Akaniambia ngoja nipigie watoto simu. Joan, leteni chakula. Before saa 2 ni lazima nikule saa hiyo, sababu saa yangu ya kulala ni muhimu 2 hours ndio niamuke niombe. I don't eat to preach. I pray and fast to preach. And tomorrow I must preach, so I must pray and fast. I don't sleep well to preach. I pray and fast to preach. Kwa hivyo uelewe, Afrika haihitaji grant. Unajua Zimbabwe iko na dhahabu nyingi. Unajua Zimbabwe ni tajiri. Zimbabwe ikipata uhuru, Zimbabwe ilikuwa one of the best producers kwa crops, mahindi nini. Naongea ukweli, kama hamjui mjue. Lakini Zimbabwe sasa hii inalala njaa. Amen. Sababu aliyetaka shamba ukampokonya mzungu ukampa, hana uwezo wa kutumia hekari 200 kuproduce mahindi nchi iwe tajiri. I don't support ukoloni, lakini I hate ukoloni mambo leo, na nitakufundisha tu. Your government will never teach you this. Unanielewa? Sasa Zimbabwe inaanza kuimport chakula. Njaa ikiingia Zimbabwe ni ukame, lakini Zimbabwe ilikuwa ina export chakula.
Kongo iko na minerals, hakuna nchi yoyote Afrika iko. Kongo inaweza kuserve Africa. Sikufichi. Minerals inaweza kutoka Kongo ikatajirisha Afrika. And Congo is the most unstable country currently in Africa. What we need is not grant, good governance. Utawala bora huleta maisha bora. Hatutaki rais, tunataka utawala. Hata ukiweka mbuzi anayeweza kutuongoza vizuri ni bora kuliko utawala bure. Nitakuthibitishia. Unaweza kuamini tukija hapa ilikuwa ni msitu, sasa hii hamuoni msitu. Ninawaambia saa hii mko katika political alignment and realignment, si ndio? Wakenya siwezi na mko wajanja, hamuitiki na iko ndani ya roho zenu kama majipu. Ikifika saa 1 mko kwa news. Ninawapa one warning. Niliwapa warning 2022 mwezi wa 5, ninawapa another warning. Ninawapa warning na swali tu. 1940s to 1960s mulisema mkoloni akienda tumefanikiwa, si ndio? Alienda, mlifanikiwa. 1970s mukasema itakuwaje mtu mmoja anatawala kuanzia 63 mpaka 78? Rais Kenyatta, Mzee Kenyatta akienda tutashukuru. Alienda, mlifanikiwa. Okay. Unga bei ilishuka ama imepanda? Okay. Mukasema Moi hatutaki. Yote yawezekana bila Moi. Mnaimba gospel na mnaimba mkifukuza mtu. Na nyinyi mmeokoka na muoni mnakufuru Mungu. Hakuna Muislamu atachukua gospel ya Kiislamu aimbe mambo ya siasa. Hakuna siku utaona Muislamu amefungua msikiti wanahubiri siasa. Mshasikia? Nyinyi wachungaji na Wakristo mnahitaji kuokoka kwa kutandikwa viboko. Hakuna siku utasikia Muhindi amesimama kwa temple anaongea siasa. Hakuna siku utasikia Muislamu amesimama kwenye msikiti anaongea siasa. Ushasikia? Ni sisi tu ndio tunadharau Mungu wetu. Tunaendelea tu na kufundisha. Moi akatoka. Uko na mashamba 20 tangia Moi atoke. Mkasema Kibaki, mzee Kibaki. Mliona Kenyatta ni mbaya, Moi ni mbaya, Kibaki ni mbaya, Uhuru ni mbaya. Saa hii Rais Ruto ni sema Mkenya.
Mbaya.
Si mnasema ni mbaya? Okay. Fanyeni bidii. Hamwezi kunidanganya mimi. Yani shika. Yani mzee Kenyatta museme ni zero atoke. Moi Giswa itabomoka, utatoka nje, hata ufanyiwe nini, nothing can stop. Nani hajasikia? Siku nyingine uketi hapa. Nothing. Nothing.
Usiende peke yako, wacha Roho aingie, uende na Roho, hautazuiliwa. Mwangalie mwenzako, muulize, yule ulimuoa ulipewa na Roho ama ulipewa na macho? Ndio maana unasumbuka, unavunja ndoa, unavunjua. Ni kuvunja na kuvunja, sikukunja na kukunjua. Anasema inabidi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua yule msichana nilitaka kumuoa tukiwa college, Mungu alininyima. Anaitwa Stella, alisomea business administration. So siku moja nikipitia mahali Pastor Sarah alikuwa anafanya kazi ya nyumba ya kufua nguo, nikauliza, na sasa nani huyu anafua nguo? Na nilikuwa namuonanga saba saba akienda kanisa Neno. So nikasema, huyu dada anaishi hapa wewe nani? Asifiwe Yesu. Akanijibu na mimi sikusikia. Nikamuuliza na kusalimia, asifiwe Yesu. Amen. Kwani lazima nikujibu kwa kelele? Hey. Hilo jibu nilifanya kesho nilikauliza tena. Asifiwe Yesu. Amen. Yaani anakujibu ni kama kwenda huko. Nikitoka college, asifiwe Yesu. Huyu girl, this girl, haoni mimi niko university, yeye anafua nguo. Kumbe yeye ndiye alikuwa university, mimi ndio nilikuwa primary. Yeye ako na roho ya kujicontrol. Mimi nimekataliwa na yule msichana mwingine. Asifiwe Yesu. Amen. Asifiwe Yesu. Akaniambia, ngoja ndugu. Kwa nini unasifu sifu Yesu na mimi? Tuko hapa wasichana karibu 7. Mimi asifiwe Yesu, wataka nini? Nikamwambia nitakwambia kesho. Nikuelezea yaliyofanyika kesho. Wewe pia niambie ya kwako. Mimi nakuuliza, huyu ni wako ama ulipewa na ile roho inakutesa? Bwana tunakuabudu, Bwana tunakuabudu chini ya miguu. Hey, Bwana, Bwana, Yesu, Bwana, oh, Adonai, Yesu, Ebeneza, Mwana wa Mungu, chini Yesu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hawa watu wangu hawa? Leo nafundisha kitu tofauti, lakini tunaelewa. Mwenzako ni huyu. Amen.
Huyu ni kijana anataka kuoa. Na kwanza huyu kijana hana shida, ama tuseme tu ako green hivi. Huyu kijana labda ni mtumishi wa Mungu, anataka kwenda kutumika, na kuna roho huwa inamsumbua tu. Chini ya miguu yako Yesu, chini ya miguu. Huyu amefanyiwa deliverance, hana blue, hana hiyo, hana yellow, hana green. Pepo linapomtoka mtu huzunguka zunguka. Huyu mtu hajajazwa, labda ni mtenda kazi. Huyu mtu hajajazwa, ameajiriwa, ako na miaka mingapi? 3. Hana pepo mchafu wala roho nzuri ndani yake. Very green, very fresh. Amen. Sasa huyu akitaka kufanya kitu hakuuliza ni wapi unaulizia. Evil altar, God's altar. So huyu mtu ameamua kufanya kitu. Umepata pesa, amen, unataka kufanya biashara. Hawa watu priest, huyu naye ni priest, madhabahu yake ni hii. Lakini munielewe na muamini, hawa makuhani wa madhabahu ya Mungu wengi wao wanahubiri injili, Biblia, karatasi. So hajui kwamba huyu anajua kwamba huyu anakula mshahara, ameajiriwa, analipwa 80,000. Star of success, ametoka university. Huyu anajua hawalali usiku, huyu pastor analala usiku. Akiamuka ako na washirika wako 800, wanaweza kumsaidia, ako na gari, analipa rent, watoto wake wanasoma. Full stop. Hapo nimezungumza ukweli. Na kuna viongozi kama hawa wanaume huwa wanaketi mbele. Huyu anafanya na government, huyu ni contractor, huyu ako na hardwares kama 6, na huyu huwa anakaa ng'ambo anakuja, na huyu ni kijana juzi ameajiriwa na Rais Ruto. So wamepangwa hapa mbele watu wazito wazito wa kusimama na hii ministry. So the pastor can sleep and rest and eat and not fast. Neema ya tosha. Lakini kuhani wa madhabahu ya giza halali. Wanafanya kazi ya kuchinja mbuzi na kuchinja ng'ombe, wakifanya uchawi, wakinasa nyota za watu. Sasa saa ya huyu kupata pesa, huyu usiku ako macho, anaelewa, anatuma roho. Huyu mtu ana change. Hii ikiondoka, poverty comes in. Alafu ikiwa huyu alikuja kwa hii madhabahu, yeye anataka nyota ya ufanisi, hii star inapelekwa huko. Huyu anafanya biashara ya ng'ombe na si Masai, na ananunua ng'ombe na anauza na anafanikiwa. Na huyu amefutwa kazi, ameenda kufanya biashara ya kuchoma makaa, anapata shilingi 2,800 kwa mwezi. Alifutwa kazi.
The star is what gives you prosperity. It is not a job. Hakuna nyota Safaricom. Umenielewa? Lakini nyota ya ufanisi, unaweza kuacha kufanya kazi ya Safaricom ukaenda kufanya kazi ya kuuza kuni, ukawa na matrela kuliko ile Safaricom kule ulikokuwa wazee. So hii nyota ikienda, everything fails, alafu graph yako inarudi negative. Hawa huwa wanajua, lakini hawa wachungaji wengi wao hawajui. Sasa huyu mtu anabadilishwa, ile success alikuwa nayo imepotea yote yote, akiona hivi. Alafu akitaka kuoa analetwa huku, pa, amechukua 0 plus 0, wanakuwa 0 ngapi? Wanakorofishana na wanaishi hivyo. Watu wanasema unajua huyu mtu alikuwa amebarikiwa huyu. Wewe unajua huyu mtu alikuwa anafanya kazi wapi? Alikuwa anaendesha gari gani? Watu wanauliza nini imefanyika? Hatujui. Hiyo ndio kitu huwa inafanyika. Unakuta huyu ako sawa, huyu ako sawa, huyu ako sawa. Ni roho gani imekuingia wakati hii pesa imeingia? Huyo ndio wewe. Kumbukeni yule dada aliyekuja hapa akisema, Pastor, niko na shida ya magoti, mimi ni mkimbiaji, lakini sasa hii siwezi kimbia. Nikamwambia nenda ulete medali. Akaja na medali. Kwani nilimfanyia masaji magoti? Una ile shida ya magoti haikuwa shida ya magoti, ni roho, spirit of failure. Unaitoa, anapona magoti na anapita. Unaona hata hayo magonjwa yanakukula ni roho tu. Kuna watu hapa hamkufi na mnagonjekanga tu, na hamkufi na mnagonjeka magonjwa mengine ambao mengine hata daktari anakuuliza sasa hii ndio ugonjwa gani? Saa zile unapata pesa ndio huo ugonjwa inakupeleka mpaka unatetemeka. Akili zako zinagonga ile pesa pa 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 pa. Ikishaisha ndio unaanza kupumua. Nashukuru Mungu, kama sio hii mshahara jamani ningekuwa ishakufa. Hakuna, jaribu kufa uone, hautakufa. Ni roho ya umasikini. Mimi nimekuuliza tena nakuuliza, nani anakaa hapa? Na wengine mnateswa kiwango kwamba kabla haujapata hizo fedha, huyo mtu ametulia, hakusumbui, ametulia kabisa. Wengine ni watumishi, mko hapa mmevaa hizi nguo nyeupe, saa hii hana huduma, kale kapepo kake ya uzinzi imetulia, sababu ametulia kabisa. Lakini mpe huduma, pa, pa, hilo pepo linawaka moto ndani yake mpaka azini. Akishaanguka, niombee mtumishi wa Mungu, mimi sijui niko na shida gani. Kuna watu ambao kabla hajaolewa haina shida, aingizwe kwa nyumba tu, ama kabla hajaoa hana shida, anaweza kukaa na girlfriend miaka 5, lakini alete kwa nyumba, shida imeanza. It is a spirit, it lives in you, imetulia tu. Timing ikitolewa, nakwambia hiyo roho ikitolewa tu ibadilishwe. Imagine one day Petro walipojazwa na roho alihubiri one day in the morning saa 3, watu 3,000 waliokoka wakajiunga na hilo kanisa saa 3, one day. No miracle, no miracle, just one day, no miracle. Hakuna muujiza ambao watu waliona, no miracle. Alafu si nikufundishe kitu itakusaidia. Unaona huyu Roho Mtakatifu Ni wa ajabu. Maandiko yanasema kwenye mlango wa pili kuanzia mstari wa kwanza, inasema kwamba huyo roho alipokuja alitua juu ya kila mmoja 120. Roho ngapi? Waliona miale ya moto, hawakuona green wala red, zote zilikuwa red. Lakini roho ngapi? Kila mtu. Sasa sikiza, maandiko inasema walianza kunena kwa lugha bila wao kujua wananena kwa lugha gani, lakini wale watu walikuwa wanawasikiliza na wanawasikia na wanaelewa. Watu wa kila kabila, kila lugha, mpaka kutoka Ethiopia waliwasikiliza kwa lugha zao za nyumbani. Hiyo inamaanisha nini? Ukipata roho wako wa ufanisi, na huyu apate, na huyu apate, na huyu apate, huyo roho atakupa ufanisi kivyako, ufanisi kivyako, ufanisi kivyako, ufanisi kivyako, bila kugongana, bila wivu. Kila mmoja aliwasikia kaelewa kwa lugha ya nyumbani. Watu 120 wanajazwa roho moja na vipawa kuhudumia kila taifa. Wewe unajua sasa hii Mungu akikubariki na mambo ya biashara ya tairi za magari, anaweza nyumbani ni wapi? Anaweza kupeleka Kampala. Lakini wewe unataka kufungua biashara Nyalenda, Kisumu ama Obunga. Mimi ni mtu wa home. Kisumu ndio home kwetu. Mimi siwezi nikaenda huko Nairobi. Kwetu ni Kisumu. Huyo roho akiingia ndani anaweza akakupeleka Amerika ukafanikiwa na ukawa mwalimu wa chuo kikuu Amerika, na mwingine akapelekwa Uganda, na mwingine akapelekwa Kenya. Ikiwa hamuna hiyo roho mtagombana, sababu mnang'ang'ania kitu ambacho hamuoni. Mwingine ameiguza na mwingine ameiguza, anasema ni yangu, ni yangu, ni yangu, mnapigana. Lakini ukijazwa na roho wa mwito wako, huwezi kuzozana na mtu kwa mwito wake. Akifanya biashara mahali fulani na sio kwako, yule roho wa ufanisi anakwambia nenda mahali fulani utafanikiwa. Unaenda kivyako na unafanikiwa. Huyo roho ako na mahali pazuri. Kuna mtu anatamani kujazwa na roho lake. Maandiko yanasema na roho wa Mungu akaambia watu kanisani, Acts of the Apostles chapter number 13, niteulieni Barnabas na Sauli kwa kazi niliyowaitia. Wakaomba na kufunga zaidi, wakamwekelea mkono, wakawekelea mkono, wakajazwa na roho, wakawaacha waende. Na hapo kulikuwa na mitume, manabii, walimu kwenye kanisa ngapi? Na wakawaambia nendeni, bila microphone, bila kuwaambia nenda mahali fulani, na wakaondoka na hawakuwa na maswali. Walipoenda wakakutana, mkutano wa kwanza ilikuwa na Sergio Paulo, mkuu wa kisiwa ya Pafo, na mchawi Elima. Watu wangapi? Sergio ni governor na ni mtu wa kuelewa sana, amekama. Sasa Paulo akianza kuhubiri, yule Elima anamzuia. Lakini nilikwambia ukijazwa na moto wa Roho, ukibatizwa kwa Roho, hata Elima ni kitu kidogo sana. Akamwambia Elima, wewe mwana wa nyoka, upigwe na upofu. Na akaenda kuhubiria Sergio. Natamani ujazwe na roho ya ufanisi, roho ya kufanikiwa, roho ya utumishi, kabla haujafanya chochote. Maandiko yanasema Sergio alipoona na kusikia hiyo injili, alipokea kina Paulo. Meli inapasuka na Paulo, Roho wa Mungu anamwambia Paulo, Meli inapasuka, mnapoteza kila kitu, lakini hakuna mtu atakufa. Ambia watu hakuna mtu atakufa, mnafika salama. Paulo anaambia, habari ya asubuhi mzuri, tumekaa hapa kwa hii meli siku kadhaa hatujakula. Maandiko inasema hawakuona jua kwa muda mrefu, ni giza. Akawaambia kuleni, maana bado kuna giza zingine hapa mbele, lakini nimeambiwa hakuna mtu atakufa, tutafika. Imagine umeingia kwa kanisa ambao hamjui mahali mnaenda, na pastor pia hajui mahali mnaenda. Mko kwa gari na dereva hajui mnaenda wapi. Yule mtu mnamuitanga Google, yule anaitwanga nani? Yule ako kwa simu saa zingine anakuonyesha direction. Anaitwa nani? Ah? Mimi simjui. Siku moja nilifinya 2 kilometers, turn right, 300 meters, turn left, then turn left. Akanipeleka mahali ambapo hakuna mahali naenda na hakuna mahali na turn. Alafu ananiambia na turn right 10 kilometers ahead. Nikasema wewe mwanamke unanidanganya. Na hivyo nimepotea na nimepotea Nairobi. Mimi mtu akinibeba akafinya huyo mtu nalala. Naambia mimi wewe fuata huyo mtu, ashawahi kunipoteza, mimi sitaki kumwambia. Nani anakuongoza kwa safari? Ni yule mtu aliyenipoteza Nairobi. Saa zingine akiamua kukufanyia madharau anakufanyia madharau. Anakupeleka kwa kununua kitu ambacho kiko na madeni. Saa zingine imenunuliwa na watu wangapi? Wewe ni mtu wangapi? Deal ni nzuri sana mpaka unasema oh hallelujah. Unaenda unaambiwa si unaona hata wenzako wamejenga. Genuine, genuine. Unaenda unaambia mke wako, mke wangu, Mungu ameonekana. Mungu. Hey. Unalipa, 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 una sign documents fake zote. Baada ya miezi mitatu unasikia eviction order. Yatakana mtoke hapa na siku 7. Hey, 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 hey. Na ile pesa ni ya loan. Ukipata loan inaenda inaongea inakupeleka mahali, unaona bulldozer inakuja. Koko, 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 koko. Unakusanya watu tufanye maandamano. Mnaandamana na hakuna mtu anakusikia. Serikali inakuja na rungu. Umepigwa, pesa pia imepigwa imeenda, bulldozer imegonga imeenda. Unalipa loan na haina, imepotea na unadaiwa. So unakatwa mshahara. Nimemaliza mahubiri. Lakini nakusii, ibada hii inaisha siku ya Sunday. Fanya bidii huyo roho ashuke ndani yako utoke naye hapa. I've never seen success in Asia, in Africa, in America, in Australia, in Europe, wherever. Every successful person can succeed anywhere. Msomali wa kufanikiwa, vita vikianza kwao, akija Kenya atajenga kwa magorofa tu. Naongea ukweli. Mkenya masikini na yule ambaye hana roho ya ufanisi, hata ukimpa Hustler Fund anachukua deni anatupa hiyo line. Sija kusema, nilikuwa napeana mfano. Vita viko Sudan, watu wanauawa wengi. Hata yule aliye na roho ya kufanikiwa anakimbia, si ndio? Akiingia hapa Kenya, akigusa tu anafanikiwa na anakuajiri wewe Mkenya.
Lakini wewe Mkenya umesema Kenya hakuna kazi, ukaenda Europe na unateseka huko, sababu roho ya umasikini haina kwao. Ati Kenya kuna umasikini? No. Listen to me and listen good. Mnaona hizi nchi zenu, nani anatoka nchi gani? Mkenya usiinue mkono. Nani anatoka nchi nyingine? Wapi? Tanzania, Malawi, wapi? Uganda, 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 Tanzania. Listen to me. Wapi huko? Yes. Na kama unatoka nchi nyingine na sijaitaja, wapi? Amerika. Uganda nishataja. Bwana Yesu asifiwe. Wapi mama? Amesema wapi? Amerika. Okay. Unaona hizo nchi hazina shida. Kuna masikini Amerika, si ndio? Tena masikini mpaka analala kwa box chini. And America mnaita the promised. Kwani hao watu masikini hawajui wako promised land? Inakuwaje it does not work out for them there? Kuna masikini Kenya, si ndio? Kuna masikini Tanzania. Ukitoka ukiwa na roho ya umasikini Tanzania, ukaenda Amerika, kwenye hiyo hiyo level yako utakuwa maskini huko. Ukitoka hapa ukiwa uko na roho ya umasikini hapa, unaweza kuenda hata Dubai, utaoshea watu nguo, si ndio? Si ndio? Sababu watu ambao wanachukuliwa ni bure, wanaoshea watu nini? Nguo. Huku umetoka kwa sababu hakuna Kenya, hakuna mahali pa kuoshea watu nguo iko, na uliepa umaskini, unaenda kugundua kule unafulia watu nini, na huku uliepa kufulia watu nini, kule unaoshea watu nini? Vyombo. Hapa uliepa kuoshea watu nini? Najua mwingine ako huko YouTube, oh no pastor, kuna pesa huku. Okay. Kwani huku ukifua nguo unalipwa makaratasi? Bwana Yesu asifiwe. Okay, hiyo pesa hii ninaitupa huko hewani isaidie mtu. 99% ya watu walioenda mataifa ya nje huwa ile kitu inaingia kwa akili yake ni kununua plot namba ngapi? Anunue plot. Namba 2, yule bwanangu niliyemwacha siwezi nikarudi na yeye kwa hiyo umaskini, naolewa na mtu mwingine. Nimeongea ukweli, nipigie makofi, nimekusema. Hata kama ni mume hataki kurudi kwa huyo mke wake, anaona huyo mwanamke ni mshamba, ni problem, sawa, watoto ni shida tupu. Sasa hii amepata mtu, you know, good morning, yes, ametoa. So uliacha kuosha vyombo kwako, unaosha vyombo kwa mtu in English, na hapa ulikuwa unaosha Kimeru, kule unaiosha in Arabic, na ukirudi inakwambia nunua plot. Hakuna kitu kingine utafanya, nunua plot, jenga. Ukishajenga, si ni nyumba ya mawe, yule mwanaume msikutane tena. Pesa tuma kwenu kwa mama, na ukituma kwa mama na ndugu yako watakuonyesha jinsi ya kukula. 45% ndio utapata, 55% hata hiyo ni 45 ni nyingi. Alafu anakuambia mtoto wangu, jameni, si unajua vile ulituacha hapa, ndio hiyo imefanyika hivyo. We rudi, we wajua wewe ndio sasa taa yetu hapa, we rudi ufanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Miaka yako inasonga, ndoa hakuna, utafanya kazi miaka 12 ndio umalize hii nyumba ya room 4. Ukimaliza unagundua ile plot ambao ulinunuliwa iko na kesi, imeuzwa mara ngapi?
Maana huku ulikamatwa na hii roho, ukahama ukaenda nchi nyingine. It is just poverty. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Nikuelezee ukweli. Si hapa umeepa kufanya kazi ya nyumbani. Si umeenda kufanya kazi ya nyumbani Dubai. Hiyo kazi ya nyumbani sio hii umeacha hapa. Sio hii. Okay, pastor, kule tunalipwa pesa nyingi. Unajua economy ya huko wanahitaji kulipwa hizo pesa to sustain them there. Ukiwalipa hii kule hata hawawezi kulipa chakula ya siku ngapi. Kwa economy ya huko hiyo ndio shilingi 20 ya hapa. Nani ashafua nguo? Mimi na Pastor Sara tulifua nguo kwa watu. Mtu akifua nguo analipwa pesa ngapi kwa siku? Kazi ya nyumba 300. Okay. Kule utalipwa 3,000 ya huko, si ndio? Lakini kumbuka unaishi kwa zile vitanda vya ghorofa, si ndio? Mnaishi kama wanafunzi wa shule, si ndio? Yaani huku ulikuwa mke wa mtu, kule uko kwa dormitory, uko kwa dom. Huku ulikuwa mama, kule wewe ni slave. Sababu hata ungekuwa afadhali ungewekwa kwa servant quarters. Lakini sasa mko mahali mnalipa kitanda shilingi 300 ama 500. Unaishi peke yako, ni simu peke yake. Ukiamuka ni kazi, kurudi. Uliacha 300 hapa, ulienda kwa ile. Unaifanya hiyo kazi. Chakula kule nishaenda huko. Ile chakula tunakula hapa shilingi 700, kule ni karibu 7,000. Mimi nimenunua yebo yebo. Nani ako na yebo yebo? Ile plastic. Nani ako nayo? Nimenunua hizi vitu Dubai shilingi 6,000 ya Kenya kwa airport. Tena wameandika duty free goods. Nimenunua, niko nazo kwa nyumba 6,000. Sababu hakuna mahali pa kwenda kwa. Nataka kuoga na airport kuna bathroom. Unaenda kuoga na nini? Hii ni 150 hapa, si ndio? Huko ni 6,000. Sasa hiyo ni airport. Tuseme airport vitu ni bei gani? Peleka nje ni 3,000, si ndio? Si ndio? Haya. Sasa wewe unafikiria unafanya kazi unafanikiwa, but you are wasting time. Miaka miwili, miaka 6, ile kitu umeishi kama mwanafunzi, as a slave. Watoto wako hawakuoni, mume wako mliachana, ndoto unazoota ni mbaya. Ukirudi ndio umenunua plot, tena rudi tena uteseke. Ulifikiria umeenda majuu, majuu ulioenda ni hiyo kitanda cha juu ya shilingi 300 mahali unalala hapo juu, sio majuu. Unajua nahubiri kitu kinauma, lakini si ndio? Najua wananiangalia, najua mnaumwa, lakini nakwambia ukweli, heri ungetoka ukiwa na roho ya ufanisi, utafanikiwa huko. Ninaandaa mkutano Europe, ninaiandaa mimi, nimekodisha dom kama ile ya Kasarani, nimelipia. Siendi kutafuta dola huko, ninapeleka Yesu huko. Naomba ufanikiwe hapa, ufanikiwe kule unakoenda. Tafuteni ufalme kwanza, haya mengine yote mtazidishiwa. Wala sikuonyeshi utajiri. Wachungaji wanaendanga ng'ambo, lakini nyinyi pangeni, kodisheni hall, kila kitu, nyumba, mahali pa kulala, mniambie. Mimi, si nyinyi ndio mnanihitaji, lakini mimi hakuna mtu ananihitaji, naenda mwenyewe. Niko na crusade Tanzania, Nimekodisha hata nyumba ya kulala, haunikodishi na silali kwako. Hii kitu si kiburi na kufundisha. Naomba ndugu yangu upate hii roho hapa, utaelewa ukifika huko. Unaona hii maisha, naambia watu, mke wangu amefanya kazi ya nyumbani. We have been where you are. We know what it is. We know what suffering is. We did not have this spirit. Kila siku naambia ni sikuwa na hii roho na sikuwa hivi. Si wanasema hivyo? Kila siku naanza nasema mimi sikuwa hivi na huyu roho sikuwa naye. Na nikimkosa najua. Huyu roho akiwa amenyamaza ndani yangu najua. Si mlevi akiwa hajalewa si anajua. Kuna mtu anatamani Roho Mtakatifu. Sikudanganyi, akinyamaza ninajua. Anaweza nyamaza kimya kabisa, haongei. Ninajua at that time huwa nasikia vibaya. Sipendi anyamaze, sababu akinyamaza nitakosea. I'm a man on the move every time. So akinyamaza nitaenda na nani? Nani atanipeleka huko? Na kama haendi, unajua hiyo ndio maana Musa alisema, Bwana kama hutaenda na sisi hatuendi. Hebu imagine Musa anasema kama huendi na sisi hatuendi. Na wewe unaanza biashara bila yeye, na pesa zilienda tena, unaanza tena, unaolewa tena mara ya ngapi bila yeye, na ndoa 4 zimeanguka, uko kwa ndoa ya 5 na uko mjeuri kweli. Ezekiel, don't tell me. Ni sawa, lakini ukumbuke kama hii meli imezama mara 4 na haujairekebisha hii mara ya 5, si utakunywa maji? Mimi kanisa ilianguka mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, nilisema sitaki, sababu si ilianguka na ikaanguka na ikaanguka. Si yule Mungu anayefanikisha watu aje kwangu kwanza, aingie ndani yangu ndio niende. Sasa ndugu, uko na madeni pesa ngapi? Futeni hawa. Loan ya bank, Asla,
Niko na hizi apps za simu, hizi za apps Nzenga.
Apti,
Inaitwa Nzenga, eh?
Mtenga, Zenga.
Nzenga. Yes.
Hiyo ni
Uploan. Uploan, eh? Unaomba kwa loan.
okay.
Yes.
Loans. Unaanza na bank.
Yeah.
Bank ukiona ushakuwa huko hauwezi ukapewa, unarudi kwa loan ya jamii, loan ile okay.
Yeah. Sako. Tuingie sako kwanza. Yeah.
Alafu
After sako sasa tunaenda kwa
ya marafiki hii ya mtaani,
hizi kuna apps hizi za siko kwa simu.
up loan, oh, Tala, za umesema
Tala hizo. Yeah. Nzenga.
Zenka,
Yes. Hustler Fund. Fuliza.
hey.
Si ni kweli? M-Shwari.
Hiyo pia ni loan.
Yeah. Hiyo ni loan.
Alafu sasa uende kwa M-Kopa, zile unakopa vitu,
Pia za watu. No, hiyo sina.
lakini hizi zote uko nazo,
Hizo zote pasa. Na pia bado za watu wale nimekopa 10,000.
si ndio naita ile ya jamii watu, na mshahara ni 38.
Yeah. Okay, hiyo 38 pastor, ikiwa imekuwa deducted, kila kitu, ikiwa imekatwa kila kitu, that is net now.
Hii ni net kabla ya loans hazijachukuliwa.
Kabla loans hazijakatwa. So sasa
Hizi zikikatwa
hizi zikikatwa ndio inabaki hiyo. Unaona hiyo?
ndio inabaki
Yes.
So nikipata hiyo ndio nalipa huko, nakopa huko na, you see,
Oh, ushajaribu hizi kulipa.
yes.
So hii imebaki na haitoshi.
Hiyo imebaki sasa haitoshi.
So unaenda kwa other available
Other, yeah. Yes.
loaning
Yeah, exactly.
agents.
Urgent.
Unajua nani anakutuma huku? Aliyekutuma huku
Exactly.
anawaongeza number 8, number 9, number 10. Alafu popote umesikia loan iko tamu. Wana hiyo loan interest ni pesa ngapi? Ni 5%. Ai, nipe hiyo. Haujapanga hii pesa unataka unaenda kufanya nao nini, lakini ni tamu. Si ndio? Ukiona uko na hiyo roho, afadhali unawe na mchanga. Uko na umasikini ambayo inapiga binja. Kumbuka, yule ndugu akasema bank zinamwambia njoo uchukue loan, anasema anataka ya lini? Lakini wewe bank ikakwambia njoo uchukue loan. Ukweli tu wa Mungu. Sana sana ukimaliza kulipa hizi vitu zote, unasikia saa hii naweza nikachukua loan nikafanya kitu. Unatafuta loan ya kufanya kitu nini? Wacha kwanza niwe na hiyo pesa. Basi hiyo ndio umaskini. Now, utajiri ni huu. Utajiri itakutoa kwa hizi zote mpaka urudi kwa zero flat. Alafu unaanza kusave. Hiyo ndio utajiri.